Asante watu wa Mungu, tunakaribisha tena jioni ya leo kwa ajili ya mafundisho yetu ya unabii wa Biblia. Mungu angependa tuzidi kuelewa mahusia yake, hasa kipindi ambacho tunaishi cha mwisho duniani. Kwa hivyo mahali popote ulipo, tunakualika kwa ajili ya mafundisho haya, na ukiwa na swali baada ya mafundisho, kwa nafasi ya kuuliza maswali, na hata nasi Mungu atatujalia neema ya kujibu maswali hayo. Na hivyo ningependa tupate nafasi hata ya kuomba ili tuweze kuingia katika mafundisho ya jioni ya leo. Kwa hivyo mahali popote ulipo, tunaomba ili tuweze kuendelea na ili tubarikiwe pamoja katika mafundisho ya jioni ya leo. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi umetujalia na ili kwamba tukapate kuangalia unabii wa Biblia. Bwana, nena pamoja nasi tunapoangalia vita za mwisho duniani za ibada. Uwe pamoja nasi tunapoanza atamati. Msomaji mjalie neema anaposoma, na utujalie hali nzuri ya anga, na ili kwamba tuweze kusikiza vizuri neno lako. Leta wengi kusikiza neno lako, tusaidie kuelewa. Ndilo ombi letu jioni ya leo, katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Amina. Basi wapendwa, karibuni sana. Tunaingia katika unabii wa Biblia jioni ya leo. Tuliweza kuangalia pale jana, tukagundua ya kwamba kipindi cha duniani kuna mnyama anataka kuabudiwa, kuna sanamu ya mnyama inataka kuabudiwa, na kuna alama ya mnyama ama chapa yake. Na hivyo wapendwa, tukapata kuelewa ya kwamba mnyama ni nani. Tukagundua kumbe mnyama ni serikali ambayo ni serikali ya kiibada, serikali yenye kukufuru, serikali ambayo ni serikali ya kikanisa, serikali ambayo iko na majina ya Mungu, serikali inayodai kusamehe dhambi kama vile Mungu anavyosamehe dhambi. Tulisoma mafungu mengi ya kuthibitisha jambo hilo. Tena tukaelewa kwamba mnyama huyo ama hiyo serikali, yani mnyama tuliona ni serikali Danieli 7:23, huyo mnyama ina atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kwa hivyo tukaangalia ufalme ule ambao ndio unafananishwa na mnyama ambaye anataka kuabudiwa kipindi chote duniani. Tukaona ufalme ule uko na hesabu la jina lake, na tukaona hesabu ya jina hilo ni 666. Na hivyo tukaelewa jana ya kwamba pia ako na alama yake, na tukagundua baada ya serikali hii, baada ya kubadilisha ibada ya Mungu kutoa Jumamosi wakapeleka Jumapili, wanaonyesha kwamba ibada hii ya Jumapili ndiyo alama ya mamlaka yao. Kwa hivyo alama ya mamlaka ya mfumo huu wenye nambari 666 ni ibada ya Jumapili. Lakini tukaona ya kwamba ibada hii inakuja kulazimishwa, na leo ndio tukasema tutakuja kuangalia ama tunaangalia ni jinsi gani ibada hii inakuja kulazimishwa na jinsi sanamu ya mnyama inavyotengenezwa ili kulazimisha ibada ya mnyama. Kwa hivyo leo tutaelewa sanamu ya mnyama ni nini na italazimisha ibada ya mnyama na alama ya mnyama kwa njia gani. Kwa hivyo wapendwa, karibuni sana. Ndio maana tukaona Mungu alipoweka ibada ya siku ya saba ya juma, ibada ya Sabato ya Jumamosi, nayo serikali hii yenye nambari 666 wakaamua kuleta ibada ya siku ya kwanza ya juma ambayo ilianzishwa na wapagani wa kitambo walipokuwa wanaabudu mungu wao mkubwa anaitwa jua. Ndio maana siku ile inaitwa Sunday, yaani siku ya nini? Ya jua ama ya kuabudu jua. Kwa hivyo wakakubaliana na ibada ya kipagani, wakaingiza katika masuala ya ibada ya Kikristo. Na hivyo watu wengi wanaoabudu siku ile ama ibada ile ya siku ya kwanza ya juma, si kupenda kwao, hawajui ni kwa nini ibada hiyo iwe duniani. Kumbe kuna mwenye aliileta. Na hata wale ambao wanasema siku ni siku, ibada ni ibada, bora tupatane mbinguni, si kupenda kwao, hawajui wa kwamba wanaposema hivyo wanamtia nguvu aliyeanzisha ibada ile. Maana anayesema siku ni siku, hakuna mwenye ameanzisha yake ya Jumatatu wala yake ya Jumanne wala ya Jumatano. Anafuata ya wenyewe ambaye ilianzishwa tayari na mwenyewe.
Na akiwa na sababu zake za kujionyesha kwamba ako na mamlaka kama ya Mungu. Mungu akiweka yake, hata ako na uwezo wa kuweka yake. Kwa hivyo wapendwa, kama Mungu aliweka siku ya Sabato akaibariki akaitakaza, kama uko na uwezo wa kuweka yako uibariki na uitakaze, basi wewe ni Mungu, basi wewe ni Mungu kwa njia nyingine. Kwa hivyo kama uko na uwezo wa kuweka yako uibariki na uitakaze, kwani kuna tofauti yako na Mungu? Hapana, hakuna tofauti yako na Mungu, maana Mungu aliweka yake akaibariki akaitaka na akaita Sabato. Ndio hivyo wapendwa, jioni ya leo nataka tupige hatua nyingine. Ndio maana sisi hii wanainua jua kuonyesha kwamba ibada yao ni gani? Ni ya jua, wanakubaliana nayo. Ndio maana wapendwa, tuliangalia tukaona serikali ya kipapa ama upapa ndio mfumo ambao unafananishwa na mnyama. Kwa hivyo mnyama ni serikali ya upapa ama serikali ya kipapa. Tutaingia sasa tuangalie sanamu ya mnyama ni nini. Hesabu ya jina lake tulihesabu jina Vicarius Filii Dei ikatupatia 666. Alafu alama mnyama tukaona ya kwamba ni ibada ya nini? Ya Jumapili, ambayo inakuja kufanya nini? Kulazimishwa kwa kuweka sheria. Kwa hiyo kuna sheria inakuja kuwekwa dunia nzima ili kwamba ibada ya Jumapili ilazimishwe. Lakini nani wanakuja kuweka? Ufunuo 13 anza mstari wa 11, msomaji. Ufunuo 13 na mstari wake ni wa 11. Nipe habari.
Haya inasema hivi: kisha nikaona mnyama mwingine
Inasema, kando na yule mnyama wa kwanza ambaye alikuwa na pembe 10 na vichwa 7, hapa kunaonekana mnyama mwingine wa pili,
akipanda juu kutoka nchi katika
na alikuwa anapanda juu kutoka katika nchi. Wale wanyama wengine na hata yule mnyama wa kwanza mwenye pembe 10 na vichwa 7 alitoka katika bahari. Na tukasoma Isaya 17:12 ikatuambia, haha, uvumi wa watu wengi wanavuma kama uvumi wa bahari, haha, ngurumo ya mataifa wananguruma kama ngurumo ya maji mengi. Kwa hivyo watu wengi katika mataifa wanafananishwa na bahari. Kwa hivyo yule mnyama wa kwanza ama serikali ya kwanza iliyosemekana imetoka katika bahari, ina maana ya kwamba ilitokea maeneo yaliyo na watu wengi, densely populated areas. Lakini mnyama anatoka wapi? Katika nchi.
nchi,
Kinyume cha bahari ni nchi. Kwa hivyo ina maana ya kwamba mnyama anatokea mahali hakuna watu wengi, yani scarcely populated area, scarcely populated area, mnyama huyu.
watu wengi.
Kwa hiyo hii serikali ya pili, maandiko anasema anatokea mahali katika nchi, anatokea mahali hakuna watu wengi. Nipe habari.
Naye alikuwa na pembe mbili
Maandiko anasema huyu mnyama ako na pembe mbili, mfano wa mwana kondoo.
mfano wa mwana kondoo,
Nipe habari.
akanena kama joka,
Lakini baadaye akanena kama.
joka,
Kwa hivyo huyu mnyama alipokuwa anainuka duniani, aliinuka maeneo yasiyo na watu wengi, lakini alipoinuka maeneo yasiyo na watu wengi, maandiko anasema aliinuka na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, lakini baadaye akanena kama joka.
joka.
Ni nani? Ni shetani, ni shetani. Sasa naye mwana kondoo, nani anafananishwa na mwana kondoo katika Biblia?
Yesu Kristo
Yesu Kristo. Yesu, kitabu cha Yohana Injili 1:29, Yohana Injili 1:29, maandiko anasema Yohana akamwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu.
mwana kondoo dhambi za ulimwengu,
Kwa hivyo Yesu anafananishwa na mwana kondoo. Kwa hivyo hii serikali ilipokuwa inainuka duniani, ama taifa hili lilipokuwa linainuka duniani, ni taifa ambayo ama ni serikali ambayo iliinuka kwa unyenyekevu mkubwa kama Yesu. Maana maandiko yanasema Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Wa moyo,
Hiyo ni kitabu cha Mathayo 11 na mstari wa 29 wenye kuandika. Mathayo 11:29, Yesu akasema, mjifunze kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa nini?
wa moyo,
Wa moyo. Kwa hivyo hii serikali ilipokuwa inainuka duniani haikupigana vita, haikupigana vita. Lakini serikali ya kwanza, hata maandiko yanauliza, je, ni nani anaweza pigana vita na yeye?
Na yeye.
Lakini serikali ilipokuwa inainuka duniani haikupigana vita ili itawale dunia. Ile serikali ya mnyama Ufunuo 13 ambayo ndio serikali ya pendo mdogo ilipokuwa inainuka duniani, Tuliona walipigana vita wakang'oa mataifa mangapi? Matatu. Wakang'oa Heruli, Vandals na Ostrogothi, mataifa tatu, zile pembe tatu kama mnakumbuka tukiziangalia, eh? Ndiyo. Lakini taifa ilipokuwa ama serikali ilipokuwa inainuka duniani haikupigana vita ili kuinuka. Kwa hivyo serikali iliinuka kwa unyenyekevu na kwa upole bila kupigana vita.
Vita.
Tena maandiko yanasema walikuwa na pembe mbili, mfano mwana kondoo. Pembe moja inasimamia Uprotestanti na pembe nyingine inasimamia ujamhuri, yaani serikali. Angalia, kwa hivyo serikali ilipokuwa inainuka duniani iliweka dini kando na serikali ikawa serikali hakuna kuingilia masuala ya dini na dini hakuna kuingilia masuala ya serikali.
kando, Ya serikali.
Lakini ile serikali nyingine ya kwanza imechanganya zote pamoja, dini na serikali pamoja, Hii imechanganya.
pamoja.
Unapata yeye aliye kiongozi wa kikanisa ndiye bado kiongozi wa kiserikali, mpaka anakagua ngwaride ya jeshi.
Wa kiserikali.
Akikuja mpaka Kenya anapewa ruhusa ya kuingia Ikulu, anaenda anakagua mpaka jeshi ya serikali. Kwa hiyo ina maana ya kwamba ameshika, akikuja akitembea maeneo kama Kenya ama akienda kama Marekani, anapewa heshima za mfalme wa dunia, na pia akiingia kanisani anapewa heshima za kiongozi wa nini, wa kikanisa.
Wa dini.
Lakini serikali haikuwekwa ati kiongozi mmoja anasimamia dini na bado anasimamia serikali.
Serikali
Waliweka dini kando, serikali ikawa serikali inajisimamia na dini inajisimamia.
kando,
Hakuna kuchanganya haya mambo mawili kwa pamoja.
Pamoja.
Kwa hivyo ndivyo alivyo makusudi ya Mungu ya kwamba Kaisari apewe yake na Mungu apewe ya Hakuna kuchanganya mambo haya mawili pamoja, ati dini pamoja na serikali pamoja.
yake.
Hapana, haifai. Ndio maana wakati viongozi wa Wayahudi, yaani wakuu wa makuhani, Mafarisayo, waandishi walipoamua kushikana ama kutafuta nguvu ya serikali ili kutesa Yesu na kutesa wanafunzi wa Yesu, bila shaka walikuwa wamekosea. Ndio maana ukiona kanisa linaanza kushikana na serikali, ujue hiyo kanisa litatesa watu wa nani? Wa Mungu. Watu wa Mungu watateswa. Kwa hivyo serikali ya Marekani peke yake ndio iliinuka kwa njia hiyo, kwa njia ya unyenyekevu bila kupigana vita, na walipoinuka duniani wakaweka dini kando na serikali kando, ikawa serikali haiwezi ingilia dini na dini haiwezi kuingilia serikali.
Serikali.
Ikawa republicanism iko kando na Protestantism iko kando.
Iko
Kwa hivyo serikali ya Marekani inajengwa na misingi miwili, msingi wa Kiprotestanti na msingi wa nini?
msingi wa
Wa kijamhuri ama republicanism. Mpaka wa leo katiba ya Marekani imejengwa hivyo. Lakini maandiko yametuambia kwamba baadaye alinena kama Kwa hivyo ina maana ya kwamba baadaye Marekani wanabadilisha msingi wao wa Protestanti kando na republicanism ama ujamhuri kando, ili waweze kutengeneza serikali ambayo shetani atatawala.
joka.
Maana angalia, njoka ni shetani. Kwa hiyo baadaye wananena kama njoka shetani. Shetani ni muuaji, tena ni muo. Na ndio maana Marekani hivi karibuni wameanza kushuhudia uongo na hata kuua. Kisoma Yohana 8:44, maandiko yanasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, maana hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, maana yeye ni mwongo na baba wa uongo. Kwa hivyo shetani ni mwongo na baba wa uongo, tena ni muuaji. Kwa hivyo Marekani juzi wakasingizia Gaddafi uongo, si walimuua?
Walimuua,
Hata Saddam Hussein wakamsingizia uongo, si walimuua?
walimuua.
Kando na hiyo, kuna kitu ambacho wanataka kufanya wanaponena kama njoka, wanaponena kama njoka. Maana kabla ya kunena kama njoka, Marekani hata pesa zao, dola yao imeandikwa in God we trust. Walisema katika Mungu tunaamini, na Mungu akabariki nchi ya Marekani tena sana, ikakuwa superpower duniani. Lakini baadaye Marekani wanaamua kunena kama njoka shetani. Unaona, wanaamua kunena kama njoka nini?
Ni kweli.
Shetani, njoka shetani.
Shetani.
Kwa nini Marekani wanaona kama njoka shetani? Ufunuo 13 nipa mstari wa 12. Endelea kusoma usikie vile maandiko yanasema.
Naye akatumia uwezo
Maandiko yanasema yule mnyama wa pili ambaye ni Marekani anatumia uweza wa nini?
wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake.
Anatumia uwezo wa mnyama huyu wa kwanza, unamuona mbele yake. Kwa hivyo Marekani wanatumia uwezo wa nani? Wa huyu.
Wa mnyama wa kwanza
Na huyu mnyama wa kwanza anatumia uwezo na nguvu na kiti cha enzi ambacho amekalia ni cha nani?
cha shetani.
Ni cha njoka shetani. Kwa hivyo huyu anaona Marekani anaona kama shetani, lakini Marekani wanatumia uwezo wa nani?
Wow.
Wa serikali ya Vatican. Na serikali ya Vatican ya Roma ya kipapa, nao wamekalia kiti cha shetani, nguvu alizo nazo ni za shetani, uwezo walio nao ni wa shetani. Huyu anatumia uwezo wa huyu. Wanapotumia uwezo wa huyu, wanataka kufanya nini? Soma usikie.
Naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake
Naye huyu Marekani watafanya dunia yote na wote wanaokaa ndani ya dunia. Twende.
wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Tulia. Kumbe dunia yote inaenda kuingizwa kwenye ibada ya mnyama wa kwanza ambaye ni serikali ya kipapa na mnyama yule wa pili ambaye ni Marekani. Kwa hiyo Marekani inaenda kufanya dunia yote iabudu mnyama. Marekani ndio inaenda kufanya dunia yote iabudu mnyama.
Mnyama
Nataka ushike hiyo point. Marekani ndio inaenda kufanya dunia yote iabudu mnyama. Ndio maana Marekani wakisema kitu watu wanatii karibu wote.
ni kweli.
Dunia nzima inatii. Marekani wakipitisha kitu, hata wakisema chochote, dunia yote inatii.
Bwana
Si hata walipobadilisha katiba mara ya kwanza, si Kenya tulibadilisha?
ulikuwa wa kwanza.
Wakati Marekani walibadilisha katiba, walibadilisha elimu, si wamebadilisha elimu, system ya masomo, si Kenya tumebadilisha?
Ndio tumebadilisha katiba.
Tumetoa 844 tumeleta ingine. Kwa hivyo wakipitisha kitu Marekani, hata Kenya tunakubali, tunapitisha.
Kweli.
Kwa hivyo kuna kile ambacho Marekani wanafanya. Marekani wanataka serikali ya kipapa iabudiwe dunia nzima. Na ndio maana ukiangalia mfalme huyu rais, sikia vile anasema.
Catholics are an important part of the American story. America has been strengthened by hardworking Catholics. From New York to California, the Catholic story is truly unique, and it's a great story. From marching for civil rights to educating millions of children, serving the poor, and helping define the pro-life movement, clergy and lay Catholics across the country have made countless contributions to the American success and the American success story. Washington politicians have been hostile to the church. They have been hostile to Catholics. They have been hostile to the members of Catholicism. My administration will stand side by side with the American Catholics to promote the values we all share as Christians and Americans. God bless you. God bless the United States of America. We will make America great again.
Kwa hivyo huyu alipokuwa rais akasema anataka hakikisha, anasema anasifia kanisa Katoliki. Anasema aje? Anasema ati kanisa Katoliki imechangia pakubwa katika nchi ya Marekani kupitia masomo. Ndiyo, na ni kweli kanisa hili na serikali ya kikanisa, hata wakiingia nchi fulani wanajenga mashule, mahospitali, ndio wanakuja mpaka na msaada. Ndiyo maana ni kanisa ama ni serikali ya kikanisa ambayo ni tajiri dunia, wanaenda mpaka na misaada.
Ni
Angalia, lakini hiyo si ajabu. Bana shetani, maandiko anasema hata yeye mwenyewe hujigeuza awe kama mfano wa nuru, na anasema si ajabu hata watumishi wake wakijigeuza wawe kama watumishi wa haki, lakini mwisho utakuwa sawa sana kazi zao.
wa Mungu.
Sasa huyu anasema atahakikisha kwamba hata mafundisho ya Vatican ama ya kanisa Katoliki itafuatwa wapi? Marekani, katika serikali yake. Alikuwa amesema atahakikisha hili, lakini Mungu aliruhusu akatoka, akaingia mwingine. Sasa hebu angalia, hebu nisomee kitabu ni kile cha Warumi. Nataka usikie Marekani wanataka huyu aabudiwe.
Serikali ya Vatican iabudiwe Marekani. Watatafuta mbinu zote wahakikishe serikali ya Marekani imefanya nini? Serikali ya Vatican imefanya nini? Imeabudiwa na ibada yake imefuatwa dunia nzima. Soma msomaji.
Warumi ngapi?
1. Nipo mstari wa 22. Warumi 1:22. Soma kwa haraka msomaji.
Hiyo inasema
Romans chapter 2, chapter 1 verse 22. Warumi 1:22 nasema, naam,
hivi: Wakijinena
wakijinena kwa wenye hekima walipumbazika.
kuwa mwenye hekima, walipumbazika,
Msomaji, ukisikia nimesoma wewe tayari unaendelea tu, utanielewa.
sawa,
Barikiwa. Wakijinena kwa wenye hekima walipumbazika. Endelea
wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu na ndege na wanyama na vitu.
kidogo. Unasikika vizuri kweli? Soma hiyo Biblia kwa ujasiri, ni kama unajua ni nini unasoma. Soma kwa ujasiri na kwa haraka vizuri. Haya, msomaji.
Inasema wakijinena kuwa wenye hekima,
Naam. Wakijinena kwa wenye hekima walipumbazika.
walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu asiye na uharibifu na ya ndege na ya wanyama na wa vitambaavyo.
Endelea. Ndiyo. Endelea. Soma. Twende. Ndiyo. Soma. Na wavitambavyo. Twende.
Kwa ajili ya hayo
Maandiko anasema kwa ajili ya hayo.
Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao. Mungu aliwaacha katika tamaa ya mioyo yao.
Hebu patia huyu akusaidie kidogo. Patia huyu mwingine.
Biblia inasema kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao
Inasema Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao ili wapate kufuata uchafu.
waufuate uchafu,
Nipe habari.
hata wakavunjiana heshima miili yao.
Hata wakavunjana heshima miili yao.
Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu
Walibadili kweli ya Mungu.
kuwa uongo.
Hao walibadilisha kweli ya Mungu wakaifanya kuwa ni uongo. Nataka nikuonyeshe saa hii vile wamebadilisha kweli ya Mungu wakaifanya ni uongo.
Uongo.
Si hata Mungu akisema ni Sabato wanasema hapana, hiyo ni uongo, ni Jumapili. Hiyo ni moja tu. Mungu akisema ubatizo ni wa maji mengi wanasema hapana, hiyo ni uongo. Tunaweza batiza na maji ya bakuli, maana maji ni maji ni maji, wanasema hivyo.
Bakuli. Maji.
Mungu akisema watoto wadogo hawafai kubatizwa, wanasema hapana, watoto wadogo tutabatiza. Anasema sikie.
Wakakisujudia kiumbe
Maandiko anasema watu wanaenda kusujudia kiumbe
na kukiabudu badala ya Muumba.
na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele.
Amin.
Amina. Endelea kusoma.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu,
Hivyo Mungu akaamua kuwaacha ili wafuate tamaa zao za aibu.
hata wanawake wakabadili matumizi ya asili
Sasa hapa ndio nataka ushike point. Maandiko anasema hata wanawake wakaamua na wakafanywa wabadilishe matumizi yao ya asili.
kwa matumizi yasiyo ya asili.
Hebu tulia, unajua watu wangeelewa. Wanawake wakabadilisha matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya, unajua ni asili mwanamke kuolewa na mwanaume, si ni asili hiyo?
Ya asili. Kweli.
Lakini si asili mwanamke kuolewa na mwanamke mwenzake. Si walipitisha Marekani? Wakati huyu alitembea Marekani, si Marekani walipitisha ndoa ya jinsia moja, wanawake na wanawake.
Naam.
Si wanawake mpaka sasa kuanzia Marekani mpaka Kenya wamekubali, wametengenezewa mashini. Unajua si asili mwanamke kutumia mashini, yani vibrator. Najua mjanielewa.
Yep.
Si asili, lakini ni asili mwanamke kwenda na mwanaume, lakini si asili mwanamke kutumia mashini kujifanyia.
Na mwanaume.
Hapana, si asili, lakini wametengenezewa. Hawa hawa tu wanatengeneza hizo vitu, wanatuletea Kenya na sisi tunanunua, tunatumia. Si asili kabisa, si asili. Endelea kusoma usikie.
Wanaume nao
Maandiko nasema si wanawake peke yao, wanaume nao Twende.
Vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke
Wakaacha matumizi ya mke ya asili,
ya asili, wakawakiana tamaa, wakawakiana tamaa
atu wakafanya nini? Wewe umeiona mwanaume ameakia mwenzake tamaa. Angalia, maandiko yanasema wanaume nao wakaacha matumizi ya asili ya mke, wakasema tutaki wanawake, au wanawake wamezitumia mashine, wamezoea. Sasa wachana na wao, wacha sasa sisi tufanyane sisi wenyewe kwa wenyewe, balaa hiyo.
kwa wenyewe,
Maandiko yanasema ya kwamba wanaume nao wakawakiana tamaa wao kwa wao, wanaume.
wakawakiana tamaa kwa wanaume, wanaume wakiyatenda yasiyopasa
Endelea. Wanaume wakiyatenda yasiyopaswa, haimpasi mwanaume kumwingia mwanaume, haifai. Hata Biblia inakataa, haifai, haifai. Wakati wana wa Israeli, mtu akionekana akifanya hivyo alikuwa anafaa kugongwa mawe afe, haifai, ili kuondoa uovu katika dunia. Lakini sasa hivi tunaishi wakati wa neema, usipotubu kunakuja kuangamizwa kipindi cha duniani. Maandiko anasema hawa wamefanya wanaume na wanaume wanawakiana tamaa. Unaona mwanamke mwanaume mwenzako akitembea, mate inaanza kudondoka. Ndio maana unaona Marekani walipopitisha, angalia Marekani walipopitisha, angalia.
Always of the vows you have taken here today, and may this ring be blessed by the love with which they are given. Georgia, Alton, I give you this ring as a symbol of my love for you.
That's right. Georgia, I give you this ring as a symbol of my love for you.
I marry you with this ring,
I marry you with this ring,
Sasa ukiangalia
with all that I have
with all that
huyu ni mwanamke, huyu ni mwanamke.
and all that I am.
and all that I am.
Unaona, huyu ni mwanamke, huyu ni mwanamke, wanaunganishwa na wanaunganishwa na pasta mwanamke. Sijui hao pasta wanawake walitoa wapi na walisoma Biblia gani kawaambia hivi. Wanaunganishwa wanawake wawili katika ndoa, tena wanavalishana pete. Unajua hii pete inakuanga ni miungu. Hii pete ya ndoa ni miungu. Nimeisikia babangu mzazi, wacha nipeane mfano na baba yangu. Nimeisikia baba akiambia mama yangu nikiwa mdogo tu, na kumbe wako wanajua ninasikia vile wanasema. Nikiwa mdogo tu nikasikia baba akimwambia mama yangu, tunajua naweza toa hii pete na tuachane kabisa. Nikashangaa, kwani baba yangu na mama yangu wameunganishwa na pete ama ni Mungu ameunganisha? So pete ni Mungu. Huyo ni Mungu mwingine watu wameweka katikati ya badala ya Mungu wa mbinguni. Na ndio maana hili ujue ni kama Mungu wameweka kwa kidole. Mwanaume akiamua kuzini mwanamke mwingine, anatoa pete anaweka kwa mfuko, anazini, alafu akitoka huko anarudi, anarudisha.
narudisha
Kwa hivyo ni nini kinamlinda?
pete
Pete, si Mungu. Mwanamke akitaka anjionyesha kwamba sijaolewa, anatoa pete, anaweka kwa mfuko, anamwambia mimi sijaolewa.
pete.
Anaenda na mwanaume, baadaye anarudisha pete, anarudi kwa mume wake.
Kwa
Angalia na huyu, wacha tusikuwe ni sisi tunasema. So si wanawake nipe kitabu ni kile cha Mwanzo 35, nikuonyeshe kwamba pete ni miungu. Najua watu wengi hawajasoma Biblia vizuri. Kitabu cha Mwanzo 35, nipe mbili. Na nipe mstari wa pili na wa nne. Soma.
Biblia inasema Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake
Nasema Yakobo aliambia watu wa nyumbani mwake,
na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu
nipe habari. Yakobo akaambia watu wa nyumbani mwake, ondoeni miungu migeni iliyoko Yakobo alipowaambia waondoe miungu migeni, waliondoa miungu gani?
kwenu.
Mstari wa 4, soma usikie.
Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao, pete
Mikononi watu wanaweka nini? Endelea kusoma.
na pete zilizokuwa masikioni mwao
Ndiyo. Kumbe hata pete mpaka za masikioni ni nini? Ni miungu, msomaji, ni miungu.
miungu.
Sasa si wanawake peke yao, hata wanaume vile tumesikia. Angalia, ndio hawa.
Okay. Repeat after me. David will go first. David, do you take Peter to be your lawful wedded husband, to love, to honor, to comfort, and cherish him from this day forward, forsaking all others, Keeping only unto him for as long as you both shall live? I do.
Nasikia? David anaulizwa, David, do you take Peter? David ni Mkristo, Peter ni Mkristo, si ndio? Sio majina ni ya Kikristo. David, do you take Peter ni mwanaume, David ni mwanaume.
Mwanamke.
So wanaume wawili wanafanya nini?
Alafu
Wanaoana. Ati David, do you take Peter to be your wedded what? Husband. Yani Daudi utachukua Petro kuwa mke wa, kuwa mume wa, kuwa mume wako.
mume wako.
Sasa vipi hawa? Na hii ni hawa ni watu wa kanisa, ilikuwa tu ni pastor. Na alipojua kanisani wanaweza kataa hii mambo, maana viongozi wa kanisa wanajua washirika wanaweza kataa, wakaenda kuunganisha hiyo ndoa kwa ofisi ya gavana. Na hii ni kanisa ya Anglican. Hii hatuwezi kuficha, ni kanisa ya Anglican. Si ilikuwa hata mpaka kwa news. Ilikuwa mpaka kwa news hii. Hatuwezi kuficha. Hata kanisa ilileta shida ya Anglican. Kuna watu walileta shida katika kanisa hilo. Angalia ndoa ya jinsia moja kati ya mwanaume na mwanaume, na ni watu wa kanisa wanafanya hivi. Mwanaume unaoa mwanaume mwenzako mkafanya nini? Mwanamke unaoa mwanamke mwenzako mkafanyane nini? Kama si mashini mnaenda kutumia ambayo ni kinyume cha Mungu. Sasa msemaji, ndio maana ili ujue ya kwamba wanabadilisha kweli ya Mungu, wanaifanya kuwa ni uongo.
Naam. Uongo.
Mungu alikuwa amekusudia vipi kuhusu mambo ya ndoa? Maana Marekani ndio wanataka kufanya watu wote waingie katika ushetani na wakatae ibada ya kweli ya Mungu na wakatae maandiko. Msomaji, nauliza swali.
Naam.
Je, Mungu makusudi yake katika masuala ya ndoa yalikuwa ni gani? 9 kitabu cha Mathayo. Mathayo 9 mstari wa 4. Mathayo 9 mstari wa 4. Kwa hivyo Marekani ndio watafanya dunia yote waingie katika ushetani na wakubaliane na ibada ya mnyama. So na ukumbuke Marekani imetengenezwa na misingi miwili. Nimesema msingi wa kwanza ni wa republicanism ama msingi wa kiserikali, na msingi wa pili ni msingi wa Kiprotestanti, yani upande wa kidini.
Wa serikali.
Tuko pamoja eh?
Naam.
Sasa nani waliopitisha katiba ili kukubaliana mambo haya wakaweka sheria kama hiyo? Ni Waprotestanti ama ni serikali? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliotengeneza sheria hii ya ndoa wakakubali mtu anaweza kubalika mwanamke aolewe na mwanamke mwenzake na mwanaume aolewe na mwanaume mwenzake, homosexuality, gayism,
Lesbianism.
lesbianism, transgender na mambo kama haya. Swali, nani alipitisha?
Serikali.
Ni serikali.
Yeah.
Republicanism, serikali ndio alipitisha, si makanisa. Lakini makanisa pia nao wako na sehemu yao.
Yao.
Ndio nataka nikuonyeshe sehemu yao, wanaingia wapi nao. So serikali wanapopitisha mambo ya jinsia ya ndoa jinsia moja, maana Mungu katika siku ya sita aliumba nani? Mwanadamu. Na katika siku ya sita alipoumba mwanadamu, aliumba mwanaume na akamuumbia mwanamke.
Mwanamke.
Hakuumba mwanaume na mwanaume, si usome Biblia usikie. 9:4 kitabu cha Mathayo.
Nasema hivi, naye Yesu,
Inasema, nasoma wapi msomaji?
Mathayo 9:4.
Nisomee 19:4, barikiwa ndio hiyo. Mathayo 19 ni kwa mstari wa 4. Haya. Mathayo 19 mstari wake ni wa 4. Kwa hivyo wameleta ndoa ya jinsia moja, serikali ya Marekani, na hata yule alipoenda Marekani, si Marekani walipitisha?
Naam.
Walipomaliza walikuja wapi? Si walikuja Kenya? 2014 2015 walikuja Kenya 2015, si ndio?
Naam.
Akakuja Marekani akatangulia ili kutengenezea njia huyo mwingine, huyo mwingine baadaye Wewe unajua njia zao zilikuwa ni gani?
Akafuata.
Si hata mlisikia? Si mlisikia walikuwa wanataka hiyo mambo iwepo Kenya. Lakini rais akakataa. Akasema kwa saa hii hapana, watu wengi hawatakubaliana. Lakini unajua inaenda kupita. Unajua katiba inaenda kubadilishwa. Unajua hivyo? Na ikipitishwa itakuwa ndani.
Soma usikie.
Akajibu
Na walipotoka Kenya, unajua kuna watu waliandamana wakasema tunataka haki yetu. Soma usikie.
akawaambia,
Tunasoma Mathayo 19 mstari wa 4. Akasema
hamukusoma ya kwamba
amukusoma ya kwamba
yeye aliyewaumba mwanzo
yeye aliyewaumba mwanzo nani?
aliwaumba mtu mume, mtu mke.
Na ndiyo Mungu hakuumba mwanaume na mwanaume, na hakuumba mwanamke na mwanamume. Wacha sasa hii wanawake walienda pale Beijing wakasema ati wanawake wanatoshana na wanaume. Wakasema hivyo. Hiyo ni uongo wa shetani. Ndio anadanganya wanawake, ndio maana wameanza kuvaa trouser. Si ilisomwa hapa Kumbukumbu la Torati 22:5 ikasema mwanamke asivae mavazi ya mpasaye mwanaume na mwanaume asivae mavazi ya mwanamume, maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa nani?
Mwanaume wa Mungu.
Kwa Bwana Mungu wako. Kwa hiyo wakati unavaa mavazi yanampasa mwanaume na wewe ni mwanamke, unamchukiza Mungu. Hiyo ni Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5.
5
Wakaenda kule Beijing. Walipoenda Beijing, si walirudi wakivaa trouser. Wakasema kile mwanamume anaweza fanya, mwanamke anaweza fanya zaidi.
zaidi,
Wakasema hivyo. Hiyo ni ushetani.
gender equality
Wakaanza kusema gender equality. Si ndio maana wakasema hata tuhitaji wanaume, tunaweza kutengenezewa mashine. Si ndio hizo mashine walitengenezewa baada ya kutoka Beijing, si walitengenezewa mashine za kujifanyia hizo vibrate.
by
So shetani analeta ushetani polepole na watu wana habari. Unajua wanawake walipoanza kuvaa trouser mara za kwanza kwanza, wewe ukiona mwanamke wale wa kitambo kitambo, sio hao wanazaliwa hivi karibuni wanaanza kuona watu ni kama kawaida kuvaa trouser. Si kawaida, dhambi inaletwa polepole, watu wanazoea.
anazoea
Wakati wanawake wa kwanza walianza kuvaa trouser, watu walikuwa wanaona kama ni nini?
malaya
Ni malaya ama makahaba, walikuwa wanafikiri hivyo, lakini sasa hii wanavaa mpaka wanaenda kanisani nayo. Mtu anavaa trouser imemfinya kabisa, mahali kunaingia na ndani unaona, mahali kumeinuka unaona. Vipi?
na wako mbele praise and worship
Alafu ako hapo mbele, praise and worship team. Nasema kuna kuruka kwa ajabu. Kuna kuruka, kuna kuruka.
na kupiga shetani mateke.
Sasa hebu sikiza. Wakapitisha ndoa ya jinsia moja kutoka Marekani. Mpango wa Mungu ilikuwa ni mwanaume na mwanamke, si mwanamke na mwanamume, na si mwanaume na mwanaume, ni mwanaume na mwanamke.
Mwanamke
Kama unatumia mashini, uombe Mungu sana akusaidie. Wache hiyo. Hiyo ni ushetani. Na kama mnafanyana mwanamke na mwanamke, uombe Mungu sana akusaidie. Na kama mwanaume unafanyia mwanaume mwenzako, na wewe mwanaume unakubali hata ukufanyiwa, uende uombe sana Mungu akusaidie. Ni ushetani. Ilianza Marekani. Ushetani. Imeanza ushetani na iko duniani mpaka Kenya wamekubali, na hata huku kuna watu wanaweza kuwa wanafanya hivyo, maana ushetani umeenda dunia nzima mpaka huku, mpaka Kenya umeenea. So ushetani unaanza polepole, watu wanakubali polepole, mpaka watu wa kanisa wanakubali ushetani, wanakubali ushetani.
nakubali.
Ndoa za jinsia moja. Enda uombe Mungu sana, mwambie akusamee na akusaidie kuachana jambo hili. Sasa kando na hayo, Marekani wamekusudia kufanya nini tena? Ufunuo 13, nipe 13. Alafu mniambie Marekani ni sehemu gani sasa inafanya hii sehemu? Nafanya hii sehemu hii ambayo tunataka kusoma. Soma usikie Ufunuo 13 mstari wa 13. Kwa hivyo wapendwa, mpaka watu wa Mungu wamekubali ushetani na wanakubali hata mambo ambayo Mungu amepinga katika Biblia. Soma usikie msomaji.
Nasema naye afanya ishara kubwa
Maandiko anasema naye Marekani wanafanya miujiza mikubwa.
hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni.
Tulia kwanza. Wanaofanya miujiza ni watu wa Protestanti, watu wa kikanisa ama watu wa kidini ama ni watu wa kiserikali?
Watu wa kanisa.
Ni watu wa kikanisa. Tuko pamoja eh?
Naam.
Ndini wa Protestanti ndio wanafanya miujiza, na kwa sababu anataka kukosesha dunia nzima.
Miujiza.
Miujiza ikianza Marekani, si inaenda dunia nzima?
Naam.
Si hata Kenya tumekubali miujiza ya uongo. Maandiko yanasema, rudia andiko, naye
Afanya ishara kubwa
atafanya miujiza mikubwa
hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni
na hata atafanya mpaka moto ishuke kutoka wapi?
mbinguni juu ya nchi ya wanadamu.
Uje mbele ya wanadamu. Kwa hiyo moto inaenda kuitishwa Na itaenda kushuka. Unajua ni kwa nini? Angalia, na watu wengi wanaenda kudanganyika. Maandiko yanasema watafanya miujiza mikubwa Marekani na wataitisha moto mpaka ushuke kutoka mbinguni uje juu mbele ya nani? Ya wanadamu.
Damu.
Nipe habari.
Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi
Na wale ambao wanakaa juu ya nchi watakoseshwa
kwa ishara zile pewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama.
alizo tulia. Kumbe miujiza inaenda kufanyika mikubwa ya kuitisha moto mpaka ushuke kutoka mbinguni. Unajua sasa hivi bado moto haijaitishwa, wanaenda polepole, wanataka kuzoesha watu moto mapema na miujiza ambayo inataja mpaka moto mapema. Ndio maana unasikia leo chomeka moto, sema fire, sema moto, fire, moto. Unajua ni kwa nini? Mpaka makanisa imeitwa Fire Gospel Center, Fire Revival Center, Fire whatever, fire. Mpaka crusade wanaweka mikutano ya crusade wanasema Fire Mega Crusade, Fire Mega Crusade, moto. Na unafikiria ni uongo? Si ndio hii? Si ndio hii? Wanafanya miujiza mikubwa hata kutisha moto.
Eartha Kitt, fire! Whoa! Ah, fuck, fire! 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 Whoa! That's glorious.
Huku ni Marekani. Wakiambiwa fire wanaanguka, wanaanza kugangaa chini. Si unaona wanagangaa?
Be a kid.
Eh? Si unaona wanagangaa chini?
Right.
Nini kinafanya wanaanguka chini? Wanaambiwa fire, fire, moto. Wanaanguka chini, wanaanza kugangaa. Nini kinafanya hivyo? Mnajua ni nini? Niwaambie ni nini? 9:17 Marko. Nini kinafanya wanaanguka? Wanapoambiwa fire, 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 wanaanguka chini, wanaanza kugangaa chini. Nini kinawaangusha? Marko 9:17. Soma kwa haraka.
Biblia inasema
Inasema huku ni Marekani sasa, walianza na Kenya pia wamekubali. Soma usikie.
wala watu
Msomaji, si usome tu vizuri. Marko 9:17. Haya, soma.
Mtu mmoja katika mkutano
Msomaji. Mpe huyu kipaza sauti. Haya, soma kwa haraka msomaji.
inasema, mtu mmoja katika mkutano akajibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, ana pepo bubu,
Naam. Mwalimu ana nini? Ati ana nini? Ana pepo mbubu, pepo mbubu. Na kila
na kila ampagapo humbwaga chini
ndiyo kama vile amebwagika chini. Kila pepo ampangapo mbwaga tu.
chini, naye hutoka pofu na kusaga meno,
Soma. Anatokwa na pofu na kusaga meno na kukonda.
na kusaga meno na kukonda.
Soma mstari wa 20.
20 nasema, wakamletea kwake,
Inasema wakamleta kwake Yesu,
hata alipomuona, mara yule pepo alimtia
hata alipomuona ati nani?
kifafa ni pepo,
Nani huyo? Mara yule pepo akamtia kifafa.
naye akaanguka chini,
Kwa hivyo nini kilimwangusha chini? Kwa hivyo pepo ikimwingia mtu anafanya nini?
anaanguka chini.
Si roho. Swali, roho wa Mungu anaangusha. Malizia kwanza andiko.
Inasema akagaagaa, akagaagaa
Akamwangusha chini, ati akafanya nini? Nao walikuwa na gaagaa.
kabisa, akitokwa na pofu.
Endelea.
Wakamuuliza,
Tulia, wachia pale. Kwa hivyo pepo ndiye anaingia mtu anamwangusha. Je, roho wa Mungu anaingia mtu na kumwangusha? 2:2 kitabu cha Ezekieli. Hata wakati wa mitume, si niwaulize swali, si tumesoma Biblia watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Si Biblia tumesoma? Ukisoma Matendo ya Mitume 2, mahali wanafunzi wa Yesu waliingiwa na roho siku ya Pentecost, walianguka chini wakaanguka chini. Hapana, si tuambianeni ukweli. Kwa hivyo kile kinaangusha watu katika Biblia inasema ni pepo.
pepo.
Kwa hivyo ukiona kanisa lolote, pastor anasema receive fire, watu wanaanguka chini. Huyo pastor ako na mapepo ndiye anarushia watu, watu wanaanguka chini. Soma msomaji,
Ezekieli 2:2.
twende.
Naye aliposema nami,
Naye aliposema nami,
Roho ikaniingia ikanisimamisha
ndiyo Kumbe roho akiingia mtu anafanya nini?
Anasimama.
Kumbe anguki, anafanya nini?
Anasimama.
Ni rahisi. Hii ni Biblia.
Ezekieli 2:2.
Enda usome. Kwa hivyo mtu akiingiwa na roho wa Mungu aanguki, anasimama.
Anasimama.
Hao wenye wanaanguka wanaangushwa na nini?
Pepo.
Pepo. Biblia iko wazi, ni pepo ndio inawaangusha. Si unafikiri ni Marekani peke yake? Si hata hapa Kenya, si uangalie. Ndio hao Kenya. Hii ni Kenya.
Mikono hapo. Kila madhabahu ya utasa nayavunja sasa, nayavunja sasa, nayavunja sasa, nayavunja sasa. Uchawi wa utasa, vunja uchawi wa utasa, vunja uchawi wa utasa, vunja uchawi wa utasa. Fire, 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 moto, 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 moto. Sema fire, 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 sema fire. Roho ya utasa, vunja ndio hiyo, vunja ndio hiyo, vunja ndio hiyo, vunja ndio hiyo, vunja ndio hiyo. Fungua, toa utasa, toa hiyo umeweka kwa tumbo, toa haraka, toa. Unaona huyo amekamata tumbo, ndio unaona akienda kwa daktari wanasema ako sawa, lakini akikuja hapati. Toa utasa, roho ya utasa, I command you now, na uchawi ambao mliweka kwa anga yake, fungua fungua kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho yote ya utasa, I command you in the name of Jesus, get out. Baba, navunja kila roho yote ya utasa, maana maandiko yasema wanaokutumikia hakuna hata mmoja wao ambaye atakuwa tasa. Roho yote ya utasa ndani yake na ivunja kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na achilia kuanzia leo kila mapepo, nguvu za uchawi ambazo zilikuwa zimekamata tumbo yake asizae, ambazo zilikuwa zimekamata womb yake, na ziamrisha sasa kwa jina la Yesu. Achilia nyungu yake, achilia nyungu yake, achilia nyungu yake, achilia nyungu yake, achilia nyungu yake. Jina la Yesu, kila mapepo na maroho, go to the pit of darkness and never come back again. Napanda watoto kwa tumbo yako sasa, na achilie upate watoto kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na achilie upate watoto in the name of Jesus. Na kupandia watoto kwa spirit yako, na achilie upate mapacha, na achilie upate watoto wazuri, na achilie upate watoto wa kiume, na achilie upate watoto wa kike kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Oh, ninapanda watoto, napanda watoto kwa anga yako, napanda watoto kwa spirit yako, napanda watoto kwa maisha yako. Kuanzia leo nimetangaza, enda na upate mzee kwa jina la Yesu. Ah, patieni Bwana.
Anasema patieni Bwana makofi mazuri. Makofi. Bwana apewe makofi. Hata wanafunzi wa Yesu wakupigia Yesu makofi. Kama kuna mahali mlisoma?
Una
Kuna mahali mlisoma? Atipatia Yesu makofi mazuri. Kwani ni mwanasiasa Yesu? Yesu si mwanasiasa. Yesu anataka tumpende na kutii amri za hivyo tu. Kupiga makofi. Unafikiria makofi inafurahisha Yesu? Huwezi kupiga makofi na ukitoka hapo unaenda kuzini. Sasa huyu anasema pigia Yesu makofi mazuri na anatoka kudaradara mke wenyewe. Ametoka kushikashika mke wenyewe na anasema patia Yesu makofi mazuri. Si ni kushikashika mke wenyewe? Si umeona anamshika hata mahali pabaya. No? Na wanaume mnakubali wake zenu waende mahali kama huko. Wanashikashikwa na waume wenyewe na pastors. Mnakubali? Ndio maana wataacha kuwadharau. Maana utapatia kama mke wako ataenda kwa pasta ashikashikwe hivi na wewe mshikashiki hivi, utashangaa.
Taachwa.
Utanyang'anywa mke. Ndio maana unaona mke anaweza chinja kuku.
Pasta akija kwake
Na akichinja kuku anachinjia pasta, ipikwe vizuri, iwekwe kwa ndishi, pasta apelekwe kanisani ama pasta akuja nyumbani akuje kula. Wewe unawekwa hizi za kukanyanga chini, unakuja kula.
magurudumu ya kuku.
Na pasta amekula kuku. Akikula kuku nafikiria mtoto atapeleka wapi? Kwa mpishi tu. Sasa angalia. Anasema ati maana wanaokutumikia, maandiko anasema wanaokutumikia hakuna mmoja atakuwa tasa. Niwaulize swali, kuna andiko nasema hivyo?
Ana
Niwaulize, si Sara alikuwa tasa? Na si alikuwa anamtumikia Mungu? Si Ana si alikuwa tasa? Si alikuwa anamtumikia Mungu?
Sasa huyu alisoma maandiko gani kamwambia ati hakuna hata mmoja atakuwa tasa wanaokutumikia? Alisoma wapi? Na hivyo ndio washiriki wengi wanadanganya makanisani. Unaona mchungaji anaongea kwa ujasiri, unafikiria anasema ukweli na asomi maandiko. Ndio maana sisi tunahakikisha tukisema kitu tunasoma. Ati maandiko anasema, maandiko anasema, na hakuna mahali anasoma, ni vituko ako nazo. Ndio maana ukitoka hapo nenda ukisema tulikuwa na mhubiri powerful, powerful. Mhubiri ambaye alikuwa anatoa, alikuwa anahubiri ndio kwa nguvu. Hiyo kubadilisha sauti ndio inafikiri, ndio inakufanya udanganyike, ufikirie mtu anaongozwa na roho wa Mungu. Si roho, si roho wa Mungu huyo. Ati anakufanya unasema utapita katikati ya shida zako na watakuona. Chomba, panda mbegu. Ati kama ulikuwa anakwambia, nakuambia jioni ya leo mpendwa, ninakuambia jioni ya leo, kama ulikuwa nenda na baiskeli mpendwa, nakuambia jioni ya leo ya kwamba utendesha pikipiki. Na kama ulikuwa na pikipiki mpendwa, jioni ya leo utendesha proboxi. Na kama ulikuwa na proboxi mpendwa, utaenda na muso, utaenda na aeropleni, watoto wako watasoma, utashangaa. Panda mbegu, panda mbegu, na usibishane bishana mimi. Wacha uende kwa mke wake, aende kwa mke wake jioni. Hawezi kumwambia hivyo ati mke wangu, ninakuambia jioni ya leo nimechoka, shika koti na uniwekee maji nikaoge. Hapana, ongea naye vizuri tu. Sasa hii sauti ni ya kutia pesa kanisani. Sasa hebu angalia, angalia, wanasema moto, fire, moto, si ndio hiyo inaitisha? Na si hivi ndio wanafanya.
Kabisa.
Niwaulize, Yesu akifanya miujiza alifanya hivi?
Hata
Si mnaona hii ni ya uongo? Na ili ujue ni ya uongo hii, ili ujue ni ya uongo, unajua anafanya nini? Wakikuja kanisani wanasema wanaitisha roho wa Mungu, wanasema aje?
washuke
Wanatoka wimbo, wanaanza na gia ya chini. May the spirit of the Lord come down. Amen. May the spirit of the Lord come down. Wanaona hapana, hiyo ngia iko chini sana. Roho wa Mungu shuka, Roho wa Mungu shuka, Roho wa Mungu shuka, Roho wa T, T, A, E, L, H. Wanarudi tena ngia ya chini. May the spirit of the Lord come down. Amen. Anza kuongea na Mungu wako. Endelea kuimba wimbo. Anza kuongea na Mungu wako. Ongelesha Mungu wako. Anza kuongea na Mungu wako. Anza kuongea na Mungu wako. Anza kuongea na Mungu wako. Orika baba baba baba. Orika baba baba. Soda Coca-Cola, mandazi, githeri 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 na hizo zingine zingine. Oh ya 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 ya, kata griberia, kata griberia na wache mtu avocado. Maana uko na matunda mengi. Oh ya ya ya. Unashindwa mtu wa avocado, mandazi, githeri na soda. Zina uhusiano gani na ufalme wa mbinguni?
Na shamba la mananasi, shamba la mananasi.
Eh? Eh? Zina uhusiano gani? Barikiwa. Kuna uhusiano kweli? Hapana, tuambianeni ukweli. Kwa hivyo wanataka kufanya watu wote wakuja pamoja ili wakatae mapenzi ya Mungu. Hebu angalia, wacha nikuonyeshe. Kama si roho wa Mungu anaongoza, na unajua huyo roho akikuja, si wameitisha roho? Wanaanza kusema kila mtu ongea na Mungu wake, ongea na Mungu wako, ongelesha Mungu wako. Alafu anaanza kusema urika baba baba, receive, anasema receive, receive, receive the power of the Holy Ghost, receive fire from heaven, receive. Watu wanaanguka chini. Wakianguka anasemaje? Si wameanguka? Si ni roho Mungu alikuwa anawatupia, ni kana kwamba anakaa kwa mfuko, kwa mikono ama anakaa kwa kitambaa. Yaani roho wa Mungu amedharauliwa mpaka anakaa kwa kitambaa, anarushia watu. Ama koti inachukuliwa. Ama anakaa kwa maji, unarushiwa hivi, watu wanaanguka. Ama anafanya mkono hivi, iko na pete. Kumbe mapepo iko hapo kwa hiyo pete. Anafanya hivi, receive, watu wanaanguka. Watu wakiingiwa na huyo roho ambao alikuwa anaitisha. Unajua pasta anageuka anasema nini? Watu wameanguka chini, anaanza kushika mmoja mmoja, anasema toka pepo.
Nakemea pepo katika jina la Yesu. Toa into the pit of darkness. Never come again. Hebu sikiza. Alikuwa ni roho wa Mungu, alikuwa anaitishwa. Kwa nini amegeuka kuwa pepo? Si unaona pastor anawachezea shere. Anajua ni pepo, lakini aliwadanganya ni roho, mnaitisha. Alipokuja akaanza kuangusha watu, akaanza kusema toka Siuoni ni shere pastor anawachezea.
Pepo.
Au naanza kusema nimeokoka nampenda Yesu, Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nasumbuliwa sijui na nini. Unatoa mpaka ushuhuda wa uongo. Yaani unatoka nyumbani ukiwa salama, haukuwa na kifafa na hujaisemekana kwamba kuna shida ya kifafa. Ukifika kanisani unaanza kuanguka. Unaangushwa na nini? Hauna kifafa, unaangushwa na nini? Pepo ndio inakuangusha. Alafu ukirudi nyumbani hata na ulikuwa na suti yako imeng'ara, tena safi. Ukifika nyumbani mtoto anakuuliza, "Ala daddy," unajua alikuwa sana siku yako na wewe. Ukifika nyumbani, "Daddy, kwani uliangushwa na mikora?" Na ulikubali kuangushwa na pepo. Angalia. Sasa hizi ni roho gani hizi ambazo zinaitwa mapepo? Ni roho gani? Ukisoma Yohana wa kwanza 4:1, watu ambao wanasema wako na roho. Maandiko yanasema Yohana wa kwanza 4:1. Soma kwa haraka msemaji.
Mikono hapo.
Soma kwa haraka.
Nasema hivi, wapenzi, msiamini kila roho,
Inasema ndiyo. Maandiko yanasema wapenzi, msiamini kila roho.
bali sijaribuni hizo roho zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Kwamba kwa nini? Ndiyo. Kwa hiyo hata manabii wa uongo wengi waliomo duniani wanadai wanaongozwa na roho wa nani?
Wa Mungu,
Na ndio maana maandiko yanasema tusiamini kila nini, bali tujaribu kwamba hizo roho zimetokana na nani?
kila roho na Mungu
Kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea wapi? Kwa hivyo hata manabii wa uongo wanadai kwamba wako na roho.
duniani,
Kwa hivyo sisikie mtu akisema tuko na roho, nyinyi hamna roho, ufikirie huyu ni roho wa Mungu. Kuna fikiria nani anatukumbusha mafungu sahihi? Unajua watu wamekosa kujua kazi ya roho, wakaanza kumpea kazi si yake ya kuangusha watu. Hiyo si kazi ya roho, hiyo ni kazi ya mapepo. Ndio watu wamepea roho wa Mungu, wamempatia kazi si ya
si yake.
wacha nikupatie mafungu ya kusaidia kuelewa kazi ya roho ni nini, alafu nikuonyeshe ni roho gani hizi, alafu nimalize. Hapo ndio namalizia hapa kwa hizi roho. Ufunuo 16 10, enda Ufunuo 16:13 mpaka 14. Sasa ukitaka kuelewa kazi ya roho ni nini, enda usome Yohana 14, andika ukasome Yohana 14:26. Kazi ya roho ni kutufundisha ukweli wa Biblia na kututia kwenye kweli yote na kutukumbusha unabii wa Biblia. Yohana, andika ukasome nyumbani. Yohana 16 mstari wa 8, kazi ya roho. Yohana 16 mstari wa 13, enda usome nyumbani. Anatuonyesha mpaka dhambi zetu. Lakini leo tumenyang'anya roho kazi yake, tunampatia kazi nyingine ya kuangusha watu. Wewe unafikiria roho amekosa kazi ya kufanya? Bana, kazi ya kuangusha watu si ya roho. Sasa msomaji, hii kazi ya kuangusha watu ni ya mapepo. Hayo mapepo yanatoka wapi? Ufunuo 16:13, soma.
Biblia inasema, nikaona roho tatu uchafu
Inasema za maandiko yanasema Yohana akaonyesha roho tatu za uchafu.
zilizofanana na vyura
Kwa hivyo ukisikia mtu akisema ako na roho usikatae, maana kuna roho tatu za uchafu ambazo zinafana nini?
na uchafu nafanana na vyura,
Na vyura. Kwa hivyo Yohana alipoona aliona zinafana vyura. Twende
zikitoka katika kinywa yule joka
cha moja inatoka katika kinywa cha njoka shetani,
na katika kinywa cha yule mnyama
kinywa cha mnyama ambaye ni serikali ya mpinga Kristo. Nipe habari.
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Na manabii wa uongo wanatumia hizo roho tu. Soma
Hizo ndizo roho mashetani za mashetani zifanyazo ishara
za ati ni roho za nini? Nipe habari. Ayayayayaya, kumbe hata roho za mashetani zinafanya miujiza. Ndiyo, somo sikie
zitokazo kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya vita ya siku ya Mungu Mwenyezi
na ndiyo kwa ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Kumbe angalia, kumbe shetani anakusudia kukusanya wafalme wa dunia, maana anajua wafalme wa dunia wako na ushawishi kwa wanajua, anajua.
wa watu.
Sasa anakusanya dunia nzima na anaanza kukusanya wafalme wa dunia akitumia roho tatu za uchafu.
Ambazo zinafana vyura. Roho moja ni ya njoka shetani, roho ya pili ni ya mnyama, roho ya tatu nabii wa uongo.
Nyama uongo.
Angalia, Yohana alipoangalia aliona zinafana vyura.
Vyura.
Kwa nini? Maana chura wako na tabia zao. Kwa mfano, tabia ya kwanza ya chura si ndio hii? Hii. Si ndio tabia ya chura? Chura anajua kutembea hivi vile anatembea hivi, anajua? Hapana, anajua kufanya nini?
Ruka.
Si mnijibu, anajua kufanya nini?
Kurukaruka.
Si unaona anarukaruka. Chura wanajua kurukaruka. So hizi tabia za kurukaruka hata katika majengo ya ibada na katika ibada, tabia za chura. Hizo ni roho za chura.
Roho mchafu.
Chura wameshikana njoka, mnyama na nabii wa uongo, wanatumia roho tatu za uchafu, zinakusanya watu dunia nzima. Kwa hivyo ukisikia watu wakisema kuna roho, angalia hizi roho za chura za kurukaruka ndio hizi.
Mungu wako atakupigania. Adui zako wote watashangaa.
Si unaona? Si ndio mambo iko makanisani leo? Mambo ya kurukaruka. Ruka, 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 ruka. Ndio hii. Kwa hivyo ukiona kanisa lolote wanarukaruka kanisani, wanafunzi wa Yesu hawajairuka. Umesikia kama wanafunzi wa Yesu wamerukaruka? Hawajawahi. Umesikia nabii yeyote katika Biblia amerukaruka? Hakuna. Wanasema Daudi. Si nilikwambia ulete andiko? Nilisema last week, nilisema ulete andiko Daudi alirukaruka. Ama alicheza nguo zikaanguka, maana anasema Daudi alicheza nguo zikaanguka. Leta andiko, ndio tunataka hapa. Tutaki hadithi kama vile ulisikia pastor akisema tunataka andiko Daudi alicheza zikaanguka, nguo zikaanguka, ndio tunataka.
Anasema
Hadithi wachana nazo. Hadithi, nakumbuka wakati nilikuwa napiga hadithi na shushu. Lakini kwa mambo ya Biblia kuna hadithi? Hakuna hadithi. Tunaambiwa hata hadithi za kizee tusikatae, na Biblia inasema hivi. Kwa hivyo kiwa na andiko ya kwamba Daudi alicheza nguo zikaanguka, lete, tuko hapa. Kwani Daudi alicheza na alizini na mke wa Uria, tuzini hata sisi? Daudi alizini na mke wa Uria, tuzini hata sisi?
Bwana
Hapana, hatufanyi kitu kwa sababu mtu alifanya. Tunafanya kwa sababu Mungu amesema tufanye. Kama hajasema tunafanya kwa nini? Angalia tabia nyingine ya chura, unajua kufanya nini? Kupiga kelele kwa lugha ambayo isiyoeleweka. Chura hajui kuongea, na chura wawili unaweza fikiria ni chura 100.
100,
Si ndio kelele zimejaa. Unaweza pata kwa nyumba moja, unaweza pata kanyumba kama haka pale, unapata ni watu wangapi au wangapi ama watatu, lakini hiyo kelele unasikia ni kama watu 100 kwa hiyo wako hapo ndani wanafanya ibada.
2, 3.
Kelele zimewekwa huko. Ndio maana wamenunua vinanda za kuweka kelele. Si kuhubiri kelele ndani ya kanisa. Si kuhubiri vyombo si za kupiga kelele, za kuhubiri watu wajue ukweli. Lakini zimewekwa huko, unafikiria ni watu wawili, unapata kila mtu anaongea rorika ba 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 rosoda. Angalia kila mtu kelele kama hizi, kama hizi,
Makofi na vigelegele.
si ndio hizi? Mtu mmoja anashinda watu watano, mtu mmoja huyo. Sasa huyu akipata wengine wawili wa kumsaidia, unaonaje? Ndio maana unaona pasta anashikanisha zote mbili. Pasta mwingine hapa, wacha nikuonyeshe. Anashikanisha kuruka ruka na kupiga kelele.
Ababanjwa usathane namhlanje uyabahlwitha, namhlanje ubadedela ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Awuthi umlilo, awuthi umlilo.
Hii inasaidia kuandaa mtu aje kwa ufalme wa mbinguni. Hii kuna vile inasaidia mtu.
Hii inaweza andaa mtu aende mbinguni? Hii hakuna, haiwezi kusaidia mtu hii. Sasa hizi roho ndio ziko makanisani wa leo, na si peke yake. Unajua tabia nyingine ya chura ili imalize ni ya kwamba, ama hebu nijibu hii swali, ni vizuri kuongea na lugha ambayo hazieleweki eh?
Hapana, hapana,
Wacha tuulize Biblia, kwani mitume waliongea na lugha ambayo hazieleweki?
hapana.
Malaika alipokuja kwa Mariamu alimwambia rika papa papa Mariamu. Hakumwambia hivyo, alimwongelesha lugha ambayo anaelewa.
Unaelewa?
Salamu Maria. Alimwongelesha kwa lugha. Alipoenda kwa Danieli akamwambia rika papa papa Danieli, hapana. Hata shetani. Unajua kuna lugha ambazo tumeleta hata shetani anakataa. Anasema mimi sikuwapea hizo. Hizo ni zenu, hata mmenishinda. Ati shi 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 shi. Ni kama unaendesha gari. Sasa msomaji, mitume waliongea kwa lugha ambazo hazieleweki.
Naam.
2:4 Matendo ya Mitume. Alafu nipo Wakorintho wa kwanza. Cha kwanza, tabia nyingine ya chura ni kuzaana bila mpango wa uzazi. Unapata mtu hapa leo ako kwa hii kanisa amewekwa kama assistant pastor, akijua kuhubiri kidogo anatoka hapa anaachana huyo pastor, anafungua kanisa lake pale. Akitoka hapa na mwingine anatoka hapa anafungua lingine pale. Yaani makanisa yanazaana kila kucha bila mpango. Kila kuchao yanazaana, makanisa yanazaana, yanazaana. Ndio hizo tabia za chura. Chura inapata amezaa mayai mengi lakini yako kimoja, yameshikana. Makanisa ya leo mengi lakini yako kimoja. Wakiweka mkutano, wanaweka mkutano mmoja wa kurukaruka na kupiga kelele na lugha ambazo hazieleweki.
Kelele.
Leo siuangalie, unapata mtu ako na kanisa inaitwa Helicopter Ministry. Mwingine anatoka hapa anasema helicopter hakuna mahali inaweza enda, haiwezi enda mbio sana, haiwezi enda mbali. Anza lingine inaitwa
Spider.
Jet Fighter. Sisi kwa hapa Nairobi, Helicopter Ministry na Jet Fighter. Mwingine ako kanisa inaitwa Fire Gospel Center, anasema hapana, anaanzia Burning Bush Fire Center. Mwingine ako kanisa inaitwa Living Water Ministries, anatoka hapa anaanzia kanisa inaitwa Living Pool, Swimming Pool, inaitwa Swimming Pool Center Ministry. Unashindwa hii ni ya kuogelea vipi? Swimming pool. Si hapa Kitengela tu, hapo iko mahali hapo niliona. Msomaji, sasa tunasema kitu sijaona na nimesikia.
Naam.
Asoma.
Matendo 2 mstari.
Anza 4, twende.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Maandiko anasema mitume wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
Ndiyo, si kwa lugha isiyoeleweka, kwa lugha nyingine. Kwa mfano kama mimi ni Mkamba nikiongea Kikuyu, sio Kikuyu, ni lugha nyingine. Endelea kusoma usikie.
kama Roho alivyowajalia kutamka.
Mstari wa 5, endelea.
Na walikuwako Yerusalemu
Wakati mitume walikuwa wanaongea, walikuwa kwa Yerusalemu.
Wayahudi wakikaa, watu wa tauwa, watu wa kila taifa ya mbingu.
Twende. Ndiyo. Chini. Nipe habari.
Basi sauti iliposikiwa,
Wakati watu walisikia hiyo sauti,
makutano walikutanika, wakashikwa fadhaa, kwa kuwa kila mmoja
nipe habari. Na nipe habari. Kila mmoja
aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Oh, kwa hivyo kama Mkamba alikuwa pale, alisikia hao watu wakiongea kwa nini?
Kikamba
Kama Mjaluo alikuwa pale, alisikia Kijaluo kiongea.
kikiongewa
Kama Mkisii alikuwa pale, alisikia nini?
Ukikisii
Wakorintho wa kwanza, wachana hata na hiyo. Watu wakajisomea nyumbani, uendelee mstari wa 6, wa 7, wa 8 mpaka 9. Enda usome nyumbani. Uone mitume wakiongea na lugha ambayo haieleweki. Waliowasikiza walisikia ni nini wanasema.
wanasema
Leo siku ya leo watu wanasema ati tunaongea na lugha ya malaika ama lugha ya mbinguni, ati kwa sababu ili shetani asisikie. Si kati ya yeye na shetani, nani anafaa kujua lugha ya mbinguni?
nani anayejua? Shetani.
Si shetani alikuwa mbinguni ndio akafukuza huko?
Naam. Yeah.
Sasa wewe hujaikanyanga mbinguni, unatoa hiyo lugha wapi? Na shetani alikuwa huko. Kati ya wewe na yeye, nani anafaa kuongea lugha ya mbinguni? Tuache kudanganyana. Soma msomaji usikie. Wakorintho wa kwanza 14, nipe 26 mpaka 27.
Enda usoma wa Korintho wa pili 12 waanzie 1 mpaka mstari wake wa 4, upate ya kwamba lugha ya mbinguni hakuna mwanadamu anaweza iongea. Malaika wakikuja duniani wanaongea na sisi na lugha ambayo tunaelewa. Msomaji,
Naam. Wakorintho
wa kwanza 14:27 na 28. Twende.
27 na 28.
Wakorintho wa kwanza 14, soma.
Kama mtu akinena kwa lugha,
Maandiko anasema haitakatazwa mtu kunena kwa lugha, lakini kama mtu akinena kwa lugha, nipe habari, au si zaidi.
kwa lugha, wanene wawili watatu zaidi
Lakini leo wanaongea kanisa nzima, kila mtu anaongea kivyake.
nzima,
Soma usikie.
tena zamu zamu
Kwa hivyo kama ni zamu kwa zamu, huyu akiongea hao wengine wamenyamaza, huyu akimaliza huyu anaongea, huyu akimaliza huyu anaongea, watu wawili ama wangapi? Na wasizidi hapo.
watatu,
Soma.
na mmoja afasiri.
Na kwa hivyo kama wanaongea wawili, mmoja akiongea wa pili anafasiri. Kama wanaongea watatu, mmoja anaongea, mwingine anaweka lugha nyingine, na huyo mwingine anafasiri lugha nyingine. Endelea kusikia, kusoma usikie.
Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri,
Lakini kama hakuna mtu wa kufasiri ndani ya kanisa,
na anyamaze katika kanisa.
atafanya nini?
Anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu.
Wapi? Malizia. Ndiyo, aongee na nafsi yake, yani moyoni mwake, tena na nani?
Na Mungu.
Asiongee tukisikia, anyamaze katika kanisa, asiongee. Leo wananyamaza, wanaongea na lugha ambazo zifanye nini?
Hapana. Nielewe.
Hazieleweki. Muulize, alikuwa hata mwenyewe ukimuuliza anasema nini hajui. Muulize, wewe umesema nini? Ati nimeongea lugha ya malaika. Tumeambiwa ukiongea kwa lugha hata kama ni ya malaika, kama hakuna mwenye kufasiri, nyamaza ndani ya kanisa. Na wasiongee watu wote, waongee watu wawili au wewe umeona vile watu wamenanganyika.
Watatu.
Kusudi la hii miujiza na hizi vituko ambazo zinafanyika makanisani wa leo ni nini? Sasa malizia Ufunuo 13, soma mstari mafungu mawili hapo ndio namalizia. Ufunuo 13, anza mstari wa 13. Sasa teremka, kwani hizi roho tatu za uchafu ni za kuleta dunia pamoja. Ndio maana leo watu wengi wamekosa kuelewa, na hata tabia nyingine ya chura ni kujificha ficha. Yaani huwezi kuelewa wengine. Kuna wengine wako na roho ya kujificha ficha, huwezi kuelewa. Mara leo utampata ako huku anaombewa, kesho anaenda huku anabatizwa, hiyo siku nyingine anatoka huko anaenda huko, anavaa kanzu kama Muislamu, anavaa kofia. Sio ndio roho iko kwa nini? Kwa wanasiasa anatumia hiyo roho. Ndio maana majasusi, kikosi cha kipapa kiko na kipapa, kuna kikosi kikubwa kinaitwa majasusi, kimeonyesha mara tatu: Illuminati, Secret Societies na Freemason. Freemason kuna idara moja Freemason inaitwa WCC, World Council of Churches. Ni vile sina muda ningekuchezea video, lakini kesho Mungu akitujalia. Wacha tusimamie hapo, tuchukulie hapo kesho. Nikuonyeshe vile dunia imedanganywa na majasusi. Jesuits of Rome. Amsemaje?
Naam.
Haya, soma hiyo kisha tumalize. Ufunuo 13, anza 13, teremka.
Naye afanya ishara kubwa,
Maandiko anasema naye afanye ishara kubwa.
hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni
Anafanya moto ushuke hata kutoka mbinguni.
uje juu ya nchi ya wanadamu, naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi
Mbele nipe habari. Anakosesha wale ambao wanakaa duniani
kwa ishara zile
kwa ile miujiza aliyopewa kufanya nini?
kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi
Endelea. Ndiyo, anawaambia wale ambao wanakaa juu ya nchi,
kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa jeraha akaishi.
ndiyo, na la upanga naye. Changamka msomaji.
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote
Ndiyo, hata ndiyo, endelea. Na kufanya wote. Ai, msomaji, si usome kwa haraka na vizuri.
wasioisujudu
Na kufanya wote wasiosujudia sanamu ya mnyama wauawe.
wauawe.
Endelea msomaji.
Naye awafanya wote
Naye akafanya watu wote wadogo kwa wakubwa, Matajiri kwa maskini watiwe nini?
wadogo kwa wakubwa, Na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume, katika vipaji vya nyuso zao.
Wapi? Au asante, tulia pale. Kwa hiyo dunia nzima inaenda kufanywa. Kwa hiyo hiyo miujiza inaelekeza kutengeneza sanamu ya mnyama. Kumbuka mnyama ni serikali ya kipapa, serikali ya kikanisa na serikali pamoja, serikali ya kiibada.
Pamoja.
Sasa sanamu ya mnyama inatengenezwa na makanisa ya Kiprotestanti, maana makanisa ya Kiprotestanti ndio wanaofanya nini? Wanaofanya miujiza. Sasa wanataka kukusanya dini zote pamoja, watengeneza kitu kinaitwa sanamu ya mnyama. Kama mnyama ni kanisa na serikali, religious political system, yaani kanisa na serikali kwa pamoja, basi ina maana ya kwamba sanamu ya mnyama ni kitu kinafana mnyama. Yaani sanamu ya mnyama ni makanisa ya Kiprotestanti pia watashikana na nguvu ya serikali ili walazimishe mambo yao, kama vile serikali hii ya mnyama ilivyolazimisha mambo yao kipindi cha zama za giza. Lakini kile ambacho anataka kulazimisha ni ibada gani ya mnyama, na watu wapokee alama ya mnyama, na kwamba hakuna mtu ataweza kununua wala kuuza isipokuwa kuna alama hiyo. Lakini fungu langu la mwisho, Ufunuo 17:12 mpaka 14, hapo ndio namalizia. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hivyo shetani ako na mpango mbaya na anataka kuleta watu pamoja ili wakatana ibada ya Mungu, wakubaliane ibada yake.
Amen.
Ndio maana ili watu wadumishe kwenye uongo, ndio maana miujiza inafanywa ili watu wengi wadumu katika uongo, na baadaye shetani awe na watu wengi wa kumsaidia kulazimisha ibada yake. Msomaji, Ufunuo 17:12 mpaka 14, soma.
Naam. Nasema, na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10
Inasema, kumbuka huyu mnyama ako na pembe 10. Zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10.
ambao hawajapokea ufalme bado.
Na ndio maana unaona dini zote zinakuja pamoja. Si unaona dini zote zinakuja pamoja?
Naam.
Zinakuja pamoja ili si hata wakati wa corona mliona, si waliketi kikao interfaith ili wakapitisha sheria za corona, na wakapitisha kwamba kanisani ibada iwe lisali ngapi?
Moja.
Nani amesema ibada ya lisali moja? Ibada ya Mungu ni siku nzima, ibada ya Sabato. Kwa hivyo waliokuwa wanatafuta kukwazwa ni kina nani? Wa Sabato, maana hawajazoea ibada ya lisali moja ama masaa mawili.
Moja.
Walienda wakapitisha ili wakwaze wa Sabato, maana wanajua ibada ya Mungu ya kweli ya Sabato ni ya siku nzima.
Zima.
Lakini tunashukuru Mungu, hata hivyo Mungu alitujalia tukakusanyika manyumbani na wengine huko, na kuvunja Sabato ya Mungu ati kuabudu lisali moja. Bwana Mungu hajapanga hivyo, anataka tutunze Sabato yake siku nzima, lakini shetani anataka kuleta ibada ya nusu nusu, mass, ibada ya nusu nusu. Unaenda lisali moja unarudi shughuli zako ili uvunje Sabato ya Mungu. Sasa msomaji, endelea kusoma.
Naam. Lakini wapokea mamlaka
Hapa kuna pembe 10, hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka muda wa saa moja pamoja na yule.
kama mnyama.
Na ndio maana dunia tayari imeonyesha sehemu 10 sawa na vidole 10 na sawa na pembe 10. Dunia tayari imeonyesha sehemu 10. North America number 1, South America number 6, East and Central Africa na West Africa number 8. Na akachaguliwa mtu mmoja wa kuunganisha Afrika baada ya handshake. Mnajua ni nani? Ndiye alichaguliwa kuunganisha huku. Kwa hivyo inawezekana Kenya ndiyo inaweza kuwa headquarter ya mambo ambayo yanafanyika Afrika. Sasa hapa South Africa imeshikanishwa na Australia, hiyo ni number 4. North Africa ni number 7. Unaona? Sote ni 10, number 10 ndio hii. Sote ni 10. Kwa hivyo kuna wafalme 10 wanakuja kuwekwa watawale muda wa saa moja pamoja na ule mnyama mwenye nambari 696 akikuja kulazimisha ibada yake, kuna wafalme 10 nakuja kusimama na yeye.
Nyama.
Malizia andiko.
Hawa wana shauri moja,
Hawa wafalme 10 wako na shauri moja. Nipe habari.
nao wampa yule mnyama nguvu zao
Na ndio maana wafalme wa dunia wanashauriana, nao wampatia mnyama ambaye ni serikali ya Vatican nguvu zao na wanampatia mamlaka yao.
na mamlaka yao.
Soma.
Hawa watafanya vita, mwana kondoo
Na watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atafanya nini?
atawashinda.
Yesu atawashinda. Kwa hivyo wanataka kupigana vita na Yesu mwana kondoo, maana Yesu ako na ibada yake ya Sabato, Hawa wanataka kusimamisha ibada yao gani? Si ndio hii wanasema? Inasema the work free Sunday with the exception of necessary service.
Services.
Huyo ndiye anasema hivyo. Anasema anataka ibada ya Jumapili bila kufanya kazi, ndio inatakana. Wanasema wameleta kitu kinaitwa climate change. Mmekisikia? Iko mpaka kwa mitandao. Climate change. Wanataka kufanya nini? Wanaleta kuleta kitu kinaitwa Green Sunday. Green Sunday. Umesikia Green Sunday? Angalia. Wanataka kuleta kitu kinaitwa Green Sunday, yani climate change Sunday hii. Ndio maana mpaka Presbyterian wamekubaliana nayo. Wamesema hiyo climate change tunataka climate Sunday. Wengine ni hawa Pentecostals wameandika kibango, wameandika climate justice. Yaani wanataka haki ya mambo na climate. Wanasema hao ni Pentecostals. Si hao peke yao, hata angalia Salvation Army, si unaiona pale? Wanasema climate Sunday. Kwa hivyo makanisa yote yanakuja pamoja kwa sababu ya climate change. Climate change. Wanataka kukataa sabato ya Mungu, Jumapili ndio wanataka kuinua duniani. Ndio ibada inataka kuinuliwa duniani. Malizia andiko kisha tumalizie pale.
Nasema hivi
Inawezekana kanisa lako inataka kuunganika na muunganiko huu wa uasi ambao unataka kukataa sabato ya Mungu. Ndio swali. Inawezekana. Umesikia kitabu kinaitwa Laudato Si. Enda udownload ukisome, ujue kusudi la Laudato Si ni nini. Msomaji.
Naam.
Soma.
Atawashinda kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana,
Yesu atawashinda hata kama atakuja dunia yote pamoja, wafalme wa dunia, dini zote, mpaka serikali ya mnyama ama serikali ya mpinga Kristo wanakuja pamoja. Angalia, maandiko yanasema Yesu atawashinda kwa maana yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Bwana.
Malizia.
Na hao walio pamoja naye
Na wale ambao watakuwa upande wa Yesu
ndio walioitwa na wateule na waaminifu.
ni wale walioitwa na wateule na waaminifu. Kwa hivyo kuna sehemu tatu, na ndio maana saa hii tuko hapa. Tulianza ufalme wa Babeli, tukakuja ufalme wa Medi na Wajemi, tukakuja ufalme wa nini? Wa Ugiriki, tukakuja ufalme wa nini? Wa Roma. Saa hii tuko wapi? Hapa kwa Nyayo, mahali makanisa yote yanakuja pamoja na serikali za dunia. Chuma ni serikali ya Roma, na udongo unasimamia watu wa Mungu ambao wanaamua kukataa Mungu wao waunganike na serikali za nini? Za dunia, ili kwamba watengeneze serikali ya mwisho duniani, serikali ya kikanisa na serikali. Dini zinakuja pamoja, zinakuja kutiana nguvu ili kupigana Mungu. Viongozi wa kidini wataelekeza washiriki wao, viongozi wa serikali wataelekeza wananchi wao, wote watakuja pamoja wapinge ibada ya Mungu. Lakini hapo ndio Mungu anasimamisha ibada yake ya juu, ya juu, ya juu. Ndio maana sasa hivi unaona makanisa wanashauri mpaka serikali, wanapicha kitu, wanaenda kwa serikali, wanawaambia mtilie mkazo, mpaka watu wanaweza shikwa kwa sababu ya kanisa. Unaona? So tuko hapo sasa, tuko hapo hapo hapo, tuko hapo, njia iko karibu, tuko hapo. So uamuzi ni wako. Wakati ibada ya Jumapili inaenda kulazimishwa, je, umejiandaa kujiunga kwanza na ibada ya Mungu? Maana maandiko yanasema wale ambao watakuwa upande wa Yesu ni wale walioitwa. Kwanza walisikia ujumbe kama huu wakaamini, wakaitwa. Pili, kwa hiyo hawakuwa wameamini, waliitwa wakaamini. Baada ya kuitwa wakateuliwa. Maana baada ya kuitwa Yesu anawateua, wanakuwa wateule, lakini wako na sehemu yao ya kuwa waaminifu.
Wateule
Maandiko yanasema tuwe waaminifu
hata kufa.
hata kama itasemekana tuwawe, tuwe waaminifu. Maandiko yanasema tuko na sehemu yetu ya kuwa waaminifu. Si kuitwa tuna kuteuliwa, tunaitwa, tunateuliwa na tunakuwa waaminifu. Kwa hivyo wapendwa, jioni ya leo tunataka wale ambao wanakubali kuunganika ama kukubaliana na ibada ya kweli ya Mungu kabla ibada ya wenyewe, ibada ya mnyama haijalazimishwa duniani. Hao ndio watu tunatafuta. Hata mimi Mungu alinitafuta kwa njia hiyo na akanisaidia nikajua ukweli, na hata wengine hapa naamini wengi walisikia Injili wakaamini. Hata ndugu yangu Simon uliamini? Huyu ni Masai aliamini, alisikia Injili akaamini. Chukua mic. Si ulisikia ukaamini?
Mimi nilikuwa naenda KAG.
Ulikuwa unaenda KNG, iko hapa.
Ndio, na nikaamini, nikajua hii ndio dini la kweli ambayo inaweza nifikisha mbinguni.
Amina.
Mwaka gani?
Niliamini 204.
204, mwaka wa 2004. Mimi niliamini mwaka 2013. Haya, patie huyo.
Mimi nilikuwa Msabato.
Barikiwa. Patie huyo.
Nimezaliwa familia ya Sabato.
Unafaa ushukuru Mungu sana, ulizaliwa huko. Unafaa ushukuru kabisa, uambie Mungu asante. Hao wanazaliwa ndio wanachezea imani. Hao ndio wanachezea imani. Kwa hivyo wapendwa kusikiza, Mungu anatafuta watu ambao wataamini ukweli. Ni wangapi wanasema Bwana tusaidie, tungependa kuamini ujumbe kama huu? Wangapi wanasema hivi? Wanasema wangependa kuamini ujumbe kama huu, wangependa Mungu awasaidie ili wasimame na ukweli. Tusimame tuombe, tunataka kuomba. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Wale ambao wanasema mimi ningependa nijiunge na ukweli wa Mwenyezi Mungu na labda sijabatizwa, ningependa hata nibatizwe ndani ya maji mengi. Ningependa pia, kuna mwenye anasema ningependa kubatizwa ndani ya maji mengi. Kuna mwingine anasema ningependa ujumbe kama huu nijifunze zaidi kwa makini na kwa undani kabisa niuelewe. Kuna mtu anasema hivyo. Nione kwa ishara mkono. Nasema hivyo, hiyo ndio haja ya moyo wako. Na haja ya moyo wako ni kwamba usije ukapotea ukaokolewa. Barikiwa ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Nani mwingine anasema hivyo? Anasema Bwana akubariki. Nani mwingine anasema? Anasema hivyo, anasema hivyo. Tusiogope watu wa Mungu. Nani mwingine anasema hivyo? Barikiwa watoto. Ufalme wa mbinguni ni watoto kama hao. Nani mwingine anasema hivyo? Tukaribie tuombe.
Wanapo mkono na waomba wale ambao tumesimama pale na mkubali huo wito ambao tumewapatia hapa, haya mambo ambayo tumesoma.
Jioni tuombe.
Kama unakubali katika jina la Yesu, tukuje hapa mbele tuombe pamoja.
Jioni tuombe, jioni tuombe. Tukaribie tuombe tu.
Tuombe pamoja ili tuende nyumbani na baraka za Mungu. Na waomba wale ambao
Tusonge kwa barabara. Hapa ni magari inapita hapo.
tumesikia haya mambo na unaamini ya kwamba haya mambo ni ya ukweli, na kuomba kwa unyenyekevu mahali popote upo ukuje ukaribia hapa ili tuombe, na Mungu awabariki.
Amina. Sikae kwa barabara sana. Barabara ni magari inapita hapo na ni Mungu anakulinda. Wakati unakataa wito wake, hujui nini kinaweza kufanyikia. Shetani amekupa na Mungu amekupa nafasi ya kuamini ukweli, lakini shetani anajaribu kujaribu kukuzungumzia, anakusukuma mbali. Unajua sauti ni ngapi? Mbili dunia hii. Kuna sauti ya Yesu na itani ikilazimisha, inaitana kwa upo, lakini ya shetani inakunasa, inakuteka, inakufanya huwezi kuamini. Ya shetani ina nguvu sana kuliko ile ya nani? Ya Mungu. Ya Mungu ni kwa upole tu, maana Mungu halazimishi mtu na hata Yesu halazimishi mtu. Kwa hivyo sauti ya Yesu inapokuita haikulazimishi, lakini ya shetani, ndio maana unaona mali kwa shetani. Shetani, umeiona mtu ameenda kwa mganga, umesikia amepewa masharti. Mganga anaweza kupea masharti, hiyo si mambo ya shetani. Anakupea masharti, anakwambia ati njiani usisalimie mtu, ni asubuhi mapema usisalimie mtu, usiangalie nyuma, usiteme mate. Na kwa njia unaweza sikia kutema mate, lakini unajifanya tu. Unakutana mtu anakusalimia, habari ya asubuhi, unanyamaza. Yaani masharti ya shetani ni magumu, lakini bado unang'ang'ana naye. Na ya Mungu ni rahisi by the way, na Yesu ametupa nguvu, anatuwezesha, lakini tunayakataa. Inashangaa na wanadamu. Hata ilivyo kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa siku zake mwana wa Adamu. Waliokolewa walikuwa ni watu wanane peke yake. Watu wengine walifikiria ni mzaha, walichukulia kwa mchezo, baadaye waliangamia. Unajua Nuhu alionekana kama mwenye kichaa, alionekana kama hajielewi, lakini inamaanisha mvua ikunyesha, ilinyesha. Inamaanisha ikuangamiza watu, iliangamiza watu. Upende usipende. Wakati wa Sodoma na Gomora, Lutu alionekana hafai, Lutu alionekana kana kwamba amechanganyikiwa, mpaka hata wakweze. Maandiko yanasema aliona kana, yani alionekana kana kwamba anacheza mbele ya wakwe. Alionekana kana kwamba anacheza machoni pao. Wakwe wale ambao walikuwa wameoa watoto wake Lutu waliona kana kwamba Nuhu anacheza machoni pao. Hata waleo watu wengi wanafikiria tunacheza hapa, wanafikiria tunacheza, wanafikiria ni mchezo tumeleta. Kama ingekuwa ni mwanasiasa, watu wote hata wengine wangetoka huko wangekuwa hapa.
Ingekuwa ni watu wamejenga jukwaa hapa warukaruke, watu wangekuja kuona mirukaruko na michezo. Lakini ukweli ni watu wachache ambao wanapenda ukweli, si wengi, si wengi wanapenda ukweli. Yesu akasema njia ni mbili, kuna iliyo nyembamba ambayo inaelekea uzimani na wanaoiona ni wachache. Njia ni pana iendayo upotevuni, lakini wanaoiona ni nini? Ni wengi. Mungu haendi na wingi wa watu, na Mungu hana hasara mami, Mungu hana hasara. Mzee, Mungu ana hasara. Uamini ukose kuamini. Ndio maana Yesu alisema injili itakuwa ni nini? Ni ushuhuda, ndipo mwisho uje. Uamini ukose kuamini, bado mwisho utakuwa jiwe litagonga. Wewe utakuwa mmoja kugongwa na jiwe, ama utakuwa mmoja ambaye utakuwa upande wa Yesu, upande wa jiwe. Ni wangapi wanasema mimi ningependa kuwa upande wa jiwe, upande wa Yesu? Nenda kwa ishara mkono, nasema hivyo. Bwana akubariki sana. Hebu tuombe. Na kama ungependa kujiunga na ukweli na kusimama na ukweli huu wa maandiko kipindi cha duniani, baada ya kuomba tutazungumza kidogo tu. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa watoto wako waaminifu hawa wamesikiza neno lako tangu tulipoanza mpaka masaa haya. Wamejinyima wakati wao kuja kusikiza neno lako. Bwana, wakati wamejinyima, usiende bure, bali walipe maradufu. Bwana, nakuomba na ili kwamba watoto wako hawa wameinua mikono yao juu, wanasema ya kwamba wangependa kuamini ujumbe kama huu. Bwana wasaidie baada ya kuamini, ili wapate kuamini. Bwana, nahitaji nguvu zako, maana hatuwezi lolote usipokuwa ndani yetu nasi ndani yako. Bwana tusaidie, maana watu waliokupokea Yesu uliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Bwana tupe uwezo ili hatimaye tumeseme kama Paulo alivyosema ya kwamba nayaweza yote katika Kristo Yesu anitiaye nguvu. Bwana, tunapokuja kwako tunakuja jinsi tulivyo, lakini tunapofika unatutakaza, unatusafisha, unatuandaa, unatuteua na tunatujalia, unatuwezesha kuwa waaminifu hadi kufa. Ndiyo Bwana tuweze kurithi ufalme wako. Bwana, neema yako itutoshe, bariki kila moja na wote ambao wamejitoa kwako. Bwana bariki, bariki kazi ya mikono yao, bariki biashara zao, bariki familia zao, na zaidi mno Bwana waandae ni kwa ajili ya ufalme wako. Sabato ijayo tutakuwa mkutano mkubwa hapa kwa ajili ya kukuabudu. Watu ambao wamejitoa Bwana wasaidie, wape nafasi ya kuja kukuabudu, tuabudu pamoja na wao kwa pamoja. Bwana tusaidie kuzaliwa mara ya pili, ili Yesu urudipo tuone sehemu katika ufalme wako. Jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana abariki, neema ya Bwana watoshe. Tusalimiane, salimia mwenzako, na baada ya kusalimiana, wale ambao si wa Sabato wameona ni vyema wajitoe kwa Yesu, tafadhali tusimame hapo tuongee dakika moja tu, tuone vile tutasaidiana kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara pili. Bwana wabariki. Asante.